Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa inna taqwallahi tujibu al-khuluda fi darin na'im. Qala Allahu ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia nyinyi pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo njia pekee yenye kumfanya mwanadamu aweze kuingia kwenye nyumba ya amani, nayo ni pepo. Ndugu zangu Waislamu, kila khatibu akipanda kwenye mimbari, kabla hajaendelea na maudhui yake aliyoyapanga, huwa akiwahusia waumini juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu muumini yoyote ambaye atakuwa hana takwa, analolifanya linakuwa ni habaa manthura. Lakini anayefaulu hapa duniani na kesho akhira ni yule ambaye atakuwa na sifa ya uchaji Mungu, atakuwa na sifa ya kufanya aliyoamrishwa, na atakuwa na sifa ya kuepuka yale aliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi anatakikana ayahisabu maneno yake, avihisabu vitendo vyake kabla ya siku ya hisabu. Kila mmoja ayapime maneno yake, ayapime matendo yake kabla ya siku ya kupimwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na sifa hiyo, litakusaidia kuweza kuokoka na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna shaka kila mmoja katika sisi atakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Allah akasema katika Qur'ani, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni ile siku ambayo nyote mutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mutarejeshwa kufanya nini? Kwenda kuangaliwa matendo yenu na maneno yenu mliokuwa mkiyasema na kuyatenda hapa duniani yatakuwa yana mwelekeo gani. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi ajilazimishe kujipamba na sifa ya uchaji Mungu ili aokoke na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujipambe na sifa ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Maudhui yetu ya leo tutakumbushana, japokuwa tumekumbushana nyuma, na imani na kila shekhe na kila ustadhi na kila khatibu huwa akigusia, na mimi leo nitalikumbusha hilo la kutaka kukumbushana na kuwajua manil mu'minun, waumini ni kina nani? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aya nyingi wakisema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu.
Sasa je, hawa waumini ni kina nani? Ni kila anayevaa kofia na kanzu na koti na kishali ni mu'min? Au mpaka kuna watu hawavai kanzu wala kofia lakini wao ni waumini? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atufahamisha sisi waja wake ili twende tuwajue waumini ni kina nani, ili kila mmoja katika sisi ajaribu kujipamba na sifa ambazo zitamfanya yeye awe ni mu'min, kwa sababu ukiwa ni mu'min basi pepo ni yako. Ukiwa ni mu'min mahaba ya Mungu ni yako. Ukiwa ni mu'min radhi za Mwenyezi Mungu ni zako. Na kila mmoja ataka mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hukimbilia kupendwa na binadamu wenzetu ambaye mwanadamu hakunufaishi hakudhurishi, lakini ukawa wewe roho yako hamu yako yote wataka watu fulani wakupende na wachukia watu wakuchukie, lakini hakuna mahaba makubwa, hakuna mahaba yenye thamani yenye faida kuliko mwanadamu kupendwa na Mola wake. Wewe ukipendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, minal faizin. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atufahamisha tuweze kuwajua waumini ni kina nani, ili mimi na wewe ikiwa hizo sifa za waumini tuko nazo tusikubali kuzikosa, na ikiwa hatuna tufanye bidii kuwa nazo ili siku ya kiyama tupate daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu mahala popote walipo, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingiwa na hofu, wakihisi ametajwa mfalme wa wafalme, wakihisi ametajwa mkubwa wa wakubwa, wakihisi ametajwa yani mtu asiyekuwa na mfano na asiyekuwa na kifani katika mamlaka yake na daraja yake. Kwa wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingiwa na hofu. Bali linsanu ala nafsihi basira. Je, mimi na wewe ikiwa tuko mahala akitajwa Mungu, hizi nyoyo zetu huingiwa na hofu au ni kawaida tu? Na wengi twajiishia hivyo tu. Kuna watu usikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, aambiwa Mungu ni mkubwa, hawara yake huwa akimwambia my love, vipi? Naye akaata kuisikia dhana Mungu ni mkubwa, akamwambia wasemaje? Na si mkeo, hawara wako. Mungu wasikia adhana msikitini, Allahu akbar, Allah ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, lakini hutaki kusikia ukubwa wa Mungu, wataka kuona mapenzi na ukubwa ya hawara wako. Na tupo watu hao sisi. Mungu atuongoze, Mungu atusamehe, Mungu atupe nyoyo za kujua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kuwa waumini. Kum innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini ni wale ambao Mwenyezi Mungu akitajwa nyoyo zao huingiwa na hofu. Ni wangapi wanaoswali swala alfajiri? Ni wachache. Magharib twajaa misikitini, Isha twajaa misikitini, lakini ajabu na ajabu swala alfajiri tena kuna misikiti huadhiniwa saa 10. Ukiambiwa salatu khairu minan naumi, na ule mwenye kuadhini akazungumza na Kiswahili, njoni musali, swala ni bora kuliko usingizi. Wengi husema hapana, godoro langu na shuka yangu na mito yangu na niliyelala naye, hizi ndizo bora, siwezi kuinuka kwenda kuswali alfajiri. Utakuja kulipa dhuhuri. Ina maana moyo wako akitajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haungiwi na hofu. Kwa mu'min ni yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akitajwa wakati wowote, mahala popote, katika hali yoyote, basi moyo wake huingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, mu'min zinaposomwa aya za Mungu, anaposomewa kitabu cha Mungu, zadatuhum imana, aya za Mungu huwazidishia imani. Maala asafi shadid, Waumini sisi wa kujibambanya, utakuta Ramadhani yaja, wallahi hujaa misikitini sisi. Hii misahafu kwa haitoshi, kila mmoja yeye na Qur'ani na Qur'ani na yeye. Lakini ngojea tu ni 29 leo, jamaa wakwambia alhaya, mwenye gomba ni gomba, mwenye kitepa ni kitepa, mwenye mugokaa ni mwenye mugokaa, na mengineyo tena. Je, Qur'ani hii tunaoisoma ni kweli imetuzidishia imani? Au Mungu ni wa Ramadhani peke yake? Mungu ni wa siku ya Ijumaa peke yake? La. Lakini utakuta katika sifa hii pia sisi wallahi tuna upungufu. Aya za Mungu hazituongezei imani sisi, ila wale Mungu aliyowarehemu. Utasikia Qur'ani husomwa, kila mmoja na shughuli zake, hata habari hana. Yaani hata hatujui ni maneno ya aina gani yanayosema pale, kumbe ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au ukasomewa aya ya Qur'ani kisha ukafasiriwa, kisha Muislamu wewe uko ndani ya msikiti ukasema tumesikia siku nyingi aya hizo. Subhanallah, huu ndio Muislamu wetu na huu ndio uumini wetu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waumini ni wale ambao wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, wanaposomewa Qur'ani, hili halali fanyeni, hili haramu acheni, basi wao imani zao huongezeka. Yale ya halali wanaongeza spidi katika kuyafanya, na yale ya haramu pengine mtu anayafanya, basi anafanya bidii kuweza kuyaepuka. Kwa nini? Aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala zimemuongezea imani. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wale ambao wanamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Leo tuna waganga huitwa kipepeo, tuna waganga huitwa wazee wa kazi. Waislamu leo mpaka Mtwapa pia Shanzu kule tuna makanisani vibuibui na vikanzu na kofia, kisha tukasifu nilikuwa na matatizo, lakini kuanzia nije kwenye kanisa hili na huu pasta au mchungaji kuniombea, matatizo yangu yameondokea. Kisha alasiri ikiingia, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tumejaa kipepeo ni Gede, Waislamu wa Malindi tele twaona, Waislamu wa Watamu tele na Waislamu wa kwingineko. Safari mtu ani apanda gari yuenda Gede kwa mganga huitwa kipepeo. Subhanallah, aya zote za Qur'an hazikutoshi wewe, hadithi zote za Mtume hazikutoshi. Kila Ijumaa uko msikitini wasikia hutuba na mawaidha tolewa, wewe ufunga safari uenda kwa mganga kipepeo ili akuombee matatizo yako akuondokee. Kisha wewe ni muumini, wangojea siku ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ende akakushufaie. Kwa waumini wale ambao wa ala rabbihim yatawakkalun, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujaribuni kuwa waumini wa kweli ili siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mahala pazuri. Alladhina yuqimuna salata, waumini ni wale ambao wanasimamisha swala, sio wanaswali. Wanafiki pia walikuwa wakiswali. Waumini alladhina yuqimuna salata, wanaswali swala tano kwa wakati wake, wanaswali swala tano Mtume alivyowafundisha kuswali. Hawa ndio waumini. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, waumini wale ambao kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku, kile ambacho kwamba Allah amewapatia, basi wao yunfiqun, wanakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sisi hutoa kwa ajili ya hanasa, hutoa kwa ajili ya kumwasi Mungu. Christmas Watamu ilikuwa huna mahali pa kutia mguu kwa magari, zikofia na vikanzu wamejaa. Kuna nini jameni? Mbona mumtolewa Malindi, mumtolewa Kilifi? Asema hapana, tumekuja kusherekea. Kusherekea nini? Christmas. Unkodisha gari 3,000 na mafuta juu yako, na pengine kuendesha hujui, umemkodisha na dereva mpaka nyumbani. Ukirudi jioni saa 1 2 nyumbani kwako usiku, 10,000 umetumia kwa njia ya shetani, kwa njia ya ibilisi. Na swala pia siku hiyo kuswali washerehekea. New Year ikavunja rekodi. Sisi Waislamu Tumevunja rekodi kwa sherehe. Hujali kutumia pesa, hujali kutia mkono mfukoni kutoa na kupeana kwa ajili ya ibilisi na kwa ajili ya shetani. Lakini wewe ukiambiwa toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hii michango haiishi, hii misikiti hujengwa tu, kwenye kuswali wako wapi? Na hali kadhalika. Kuna mchango mayatima, tayari tushakunja nyuso, tufanya ubakhili. Na Mungu asema waman yabkhal fa innama yabkhalu li nafsihi, yule ambaye anafanya ubakhili kutoa kwa ajili ya Allah, basi ajifanyie ubakhili ya nafsi yake, kwani Mungu ni tajiri. Ukitoa Mungu hana faida, na ukikosa kutoa Allah hana hasara. Kwa waumini ni wale Mungu asema wa mimma razaknahum yunfiqun, zile ambazo tumewaruzuku, zile ambazo tumewapatia, basi yunfiqun, wao wanatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Basi Mungu asema wenye sifa hizi hao ndio waumini wa kweli, hao ndio waumini wa haki. Lahum darajatun inda rabbihim, wana daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku gani? Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Watakuwa na daraja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema. Siku ipi? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku hiyo wale walikuwa wakitoa kwa ajili ya Mungu, wale walikuwa wakiswali swala inavyotakikana kuswaliwa, wale waliomtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao Qur'ani ilikuwa ikiwazidishia imani, wale ambao Allah akitajwa nyoyo zao hingi wana hofu, lahum darajatun inda rabbihim, watakuwa na daraja mbele ya Mola wao, wa maghfiratun wa rizqun karim. Ndugu zangu Waislamu, tujipambeni na sifa za waumini, kwani sisi tuko safarini. Ungang'ara, kuna siku utang'arishwa. Ungavaa, kuna siku utaveshwa. Ungaoga mwenyewe, kuna siku utaogeshwa. Ungatembea mwenyewe kwa miguu yako na kwa magari makubwa makubwa, kuna siku utabebwa. Hii siku iweke katika uso wako, iweke katika fikra zako kwamba hii siku mimi itanifikia tu. Je, nimetanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kenye kunifaa siku hiyo? Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha nafsi iangalie, mwanadamu aangalie ametanguliza nini kwa ajili ya kesho, yani siku ya Kiyama. Kila mmoja ndugu zangu Waislamu ajipambe na hizi sifa ili apate daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, ili apate msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema tena katika Qur'an, akiitilia nguvu ile sifa moja katika sifa nyingi tulizozitaja ya kutoa, Mungu aliposema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin wa lan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu Waislamu, tusikae mpaka malakul mauti atokoa roho yako na ataichukua tu. Usikae mpaka umfike katika sakratul mauti, jambo ambalo kila mmoja halitaki. Kila mmoja akisikia kiu na kutafuta maji kunywa, nikikaa na kiu nitakufa. Kila mmoja akiwa mgonjwa huenda hospitali atafuta dawa, ikiwa sendi kujitibu nitakufa. Kila mmoja akisikia njaa utafuta chakula. Kwa nini? Ajua hizi ni sababu za kumuondoa mwanadamu duniani. Kwa mwanadamu hataki kufa, lakini iko siku itakufikia baghtatan, ghafla hiyo. Mungu akuletee barua, wala kufa si ugonjwa, ni wakati wako kufika. Ndio Allah akasema katika Qur'an, wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Sakratul mauti itamjia kila mmoja, na jambo hili kila mmoja hulikimbia, hakuna atakayekufa. Na ndio leo mtu akakwambia wewe hulali leo, leo ndio mwisho wako wa dunia. Leo utakimbia polisi kumpiga ripoti, fulani amenitishia maisha. Nini? Hutaki kufa, lakini utakufa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, toeni zile ambazo tumewaruzuku Toeni zile ambazo tumewapa, min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, kabla mmoja wenu hajafikiwa na mauti. Na hili mwanadamu lazima awe na yakini nalo. Ndipo mmoja katika wema waliotangulia, Hasan al-Basri, alipoulizwa, mbona wewe umefikia daraja hii, hubabaiki katika maisha yako, huli haramu, hufanyi kadhaa na kadhaa na kadhaa, we kazi yako mkufanya amali njema tu, kuna nini? Akasema, alimtu anna almauta yantadhiruni, mimi nimejua wazi kwa yakini kwamba mauti yananingojea. Nilipojua kwa yakini kwamba mauti yaningojea, fa'adattu zada liliqai rabbil alamin, ikami kila wakati huongeza zawadi tu, hufanya mazuri kwa wingi kwa ajili ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mungu asema toeni kabla mmoja wenu hajafikiwa na mauti. Fayaqul, wakati mauti sasa tayari sakratul mauti, aliakilishwa na hiyo kazi tayari, ataka kuchukua amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Usingojee wakati huo, fanya mema, fanya mazuri, iandae na mazuri kabla huo wakati haujakufikia wa kubabaika. Sasa Mwenyezi Mungu, si unipe nami wakati kidogo, niongezee maisha kidogo, fa asaddaqa, mpate kutoa sadaka, wa akum minas salihin, na nipate kuwa katika watu wema. Ulikuwa wapi? Mungu akupa umri miaka 70, Mungu akupa umri miaka 65, miaka 50, miaka 80. Ulikuwa wapi? Mbona hukufanya mema? Na kila siku wakumbushwa mpaka sakratul mauti imfika, ndio Mungu, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Mungu asema wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. E mwanadamu, wewe jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haicheleweshi nafsi wakati wake ukifika. Wallahu khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu Waislamu, tujiandaeni na mazuri ya kila aina. Tena usitosheke ukasema basi hapa mmefika utosha tena. Hapana, ongeza zawadi kwa wingi zikakufae kaburini, zikakufae siku ya hesabu, ili siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuweke mahala pazuri, mahala ambapo Mwenyezi Mungu amewaandalia wale ambao ni wazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema tena katika Qur'an, innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika wale ambao wanakisoma kitabu cha Mungu Qur'ani, wa aqamu salata, kisha wakasimamisha sala, wakaswali inavyotakikana watu kuswali, wa anfaqu mimma razaqnahum, na baada yake wakatoa zile ambazo tumewaruzuku, sirran wa alania, wakatoa kwa siri, wakatoa kwa dhahiri, yarjuna tijaratan lan tabur, hawa huwa wanatarajia biashara isiyoanguka. Na biashara kubwa ni mtu kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya biashara na Mola wako ni ya hakika hiyo, biashara yako haianguki, haina hasara. Lengo liwafiyahum ujurahum, ili Mungu apate kuwalipa malipo yao, wayazidahum min fadlihi, na Mungu apate kuwazidishia fadhila zake. Innahu ghafurun shakur, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kushukuru. Ukifanya amali ndogo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hukushukuru kwa amali uliyoifanya, Mungu akakulipa malipo makubwa. Ndipo kwanza akasema wala in shakartum la azidannakum, waja wangu nyinyi mkinishukuru kwa neema nilizowapatia, afya uliopewa ukaishukuru afya hiyo, ukaitumia afya yako katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu uliopewa ukamshukuria Mungu, ukaitumia elimu yako Mungu anapotaka, mali uliopewa ukamshukuru Mungu juu ya mali hayo kwa kutoa kufanya yale ambayo yamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akwambia atakuzidishia, kwani Mwenyezi Mungu ni ghani. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni tajiri. Allah akasema tena, falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir, wale ambao wameamini kisha wakatoa kile ambacho Allah amewapatia, lahum ajrun kabir. Mungu asema hao wana malipo makubwa kabisa. Anakutangazia hilo ni Mola wako, ili usifanye shaka, ye nikitoa sije nikafilisika. Hapana.
Mathalu alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Muislamu asiwe na shaka, Allah subhanahu wa ta'ala akitoa ahadi ametoa. Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi yake. Allah asema wale ambao wanatoa mali yao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali habba, ni kama mfano wa tembe moja tu, ambatat sab'a sanabila, ukiipanda kwenye ardhi tembe ile moja hutoa visuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, na katika kila kisuke kimoja kuna tembe 100. Kwa maana ukitoa moja Mungu kulipa mpaka 10 mpaka 700 na zaidi ya 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujipambeni na sifa za waumini ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatulipe mema, akatulipe mazuri kwa yale mazuri tujilazimisha kuyafanya katika ulimwengu huu. Tumfikia mahala pa fitna, tumfikia mahala pa vituko za kila aina. Mwanadamu hakuna la kumfaa isipokuwa lile zuri ambalo amelitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu samiul alim wa huwal barrul karim fastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin was salatu was salamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa inna taqwallahi tujibu al-khuluda fi darin na'im. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotangulia kusema, tuko kwenye kipindi si kizuri. Kile Mtume alitokibashiri aliposema, yati ala nasi zamanu alqabidhu ala dinihi kalqabidhu ala aljamri, zitawafikia watu zama, utawafikia watu wakati mwenye kushika dini yake ni kama mwenye kushika kaa la moto. Na huu wakati ndugu zangu ndio huu, hakuna mwingine. Hali tunaiona ilivyo. Malindi iliyokuwa miaka hiyo sio Malindi hii. Uliokuwa ukiyaona wakati huo katika machafu sio machafu unayoyaona wakati huu. Kwa hivyo hali zimebadilika. Lenye kutufaa ni imani, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotakikana na kumuonea haya Mwenyezi Mungu. Tumweke Mungu mbele ya macho yetu, tuone haya kama unavyoona haya wakati mwingine kufanya jambo mbele ya babako na mzazi wako au na familia yako, pia Mungu mweke mbele zaidi. Ona haya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hili pia Hasan al-Basri alilisema, akasema, alimtu anna Allaha muttali'un alayya, mimi nimejua kwa yakini kwamba Mungu yuwaniangalia, Mungu yuwaniona. Nilipokuwa na yakini na hili kwamba Mungu yuwaniona, fa ahayaitu, nikaona haya mimi, ayarani ala maasiya, nikawa nasikia haya mimi katika maisha yangu Mungu kuniona kwenye maasiya. Nasikia haya, itakuwaje ni asi mimi? Itakuwaje nifanye makosa ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiangalia? Hivi ndivyo muumini anavyotakikana kuishi katika ulimwengu huu, kuwa na haya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kosa sema nitafanyaje kosa hili mimi ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaniona. Ndipo Mtume akasema, ittaqillaha haithu ma kunta. E mwanadamu wewe, e Muislamu, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala mahala popote ulipo. Kwa tuwekeni takwa mbele kwenye nyoyo zetu, tumuoneni haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tumwasi Mungu sisi? Na Mungu ametuumba, Mungu ametufadhili kwa kila aina ya fadhila, Mungu ametupatia neema, kila aina ya neema. Mungu ametufadhilisha, hakutuumba kama wanyama sisi, ili hali wanyama na binadamu wote viumbe wa Allah. Lakini Mungu akampa daraja mwanadamu, akamtukuza, hakumfanya kama mnyama. Kwa hivyo naona haya mimi kukuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiishi katika maisha hayo, na imani Mungu atatubariki katika umri wetu, Mungu atatubariki katika vile alivyotupatia.
Na tutakuwa na raha katika maisha ya kaburini, tutakuwa na raha tukifufuliwa, na baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kututia peponi. Allahumma arda anil arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin wa an baqiyati ashabi rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wa la daynan illa qadayta, wa la maridan illa shafaita, wa la haja min hawaiji dunya illa qadaytaha, wa la haman illa farratahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum wad'uuhu yastajibu lakum, wa la dhikrullahi ta'ala akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.